Klabu ya Simba ambaye amekuwa akizungumza masakata au mambo mbalimbali yanayohusiana na swala la mpira, amekuwa akizungumzia boli, na tupo na watu wengi sana ambao wametuzunguka hapa. Unajua GB ana jambo dogo, na tupo na moja ya tawi kubwa hapa Dar es Salaam inaitwa tawi la Karume Unstoppable, na kiongozi mkuu tuko naye hapa. Tutampa nafasi ya kuzungumza baada ya kumalizana na ndugu yetu, and then tutajua mambo mengi zaidi. Bwana GB, mambo vipi ndugu yangu?
Ah, bwana tunashukuru Mungu.
Bwana Haji Manara anakupenda.
Ah, hamna.
Anakupenda bwana. Na jamaa anakukubali.
Ah, ni uhalisia tu.
Uhalisia.
Unapozungumza uhalisia, kila mtu atakufanya nini? Atakupenda.
Anakupenda.
Kama kutokupendwa, utapendwa na watu wachache ambao wao ndo wanafiki, ingawa wananiita mimi, wananiita mimi chawa.
Eh. Eh.
Umeelewa eh?
Mm.
Lakini sasa mimi sijui chawa nani.
Mm.
Labda niwe chawa wa mashabiki wote wa Simba kwa sababu mimi what I talk about what Simba Sports Club.
Mm.
Yaani jinsi gani mwenendo wake ulivyofanya nini, ulivyopotea.
Kweli.
Lakini mwisho wa siku unakuta wao sasa wanaoniita mimi chawa, mimi naona wao ndo machawa. Umeelewa? Mtu anashindwa kukaa kuizungumzia timu yake, timu iende vipi, timu inapotea, unaiona kabisa. Umeelewa? Unashindwa kuizungumzia timu. Sawa, utoe maelekezo, utoe nini, elimu kwa watu jinsi gani Simba inatakiwa iwe ili timu iweze kufanya nini, kubadilika, ili iweze kufanya vizuri, tupate furaha yetu ya nini, ya Simba.
Fanya vizuri.
Lakini mwisho wa siku mtu anataka, yani anataka apate maarufu kupitia GB 64.
Eh.
Yani hadi wale wasemaji wakubwa wakubwa niliowakuta kwenye tasnia hii, umeelewa bwana, anataka atumie jina langu ili aweze kupata nini, kupata kiki.
Eh. Mm.
Yani hicho ndio kinachoshangaza, lakini mwisho wa siku tunazidi kuipoteza Simba.
Eh.
Na mfano halisi wewe mwenyewe leo umeuona.
Eh.
Yaani hakuna ambacho kilichotokea leo ambacho mimi sijafanya nini, sijakizungumzia, kwamba commitment ya Simba ya wachezaji wa Simba inafanya nini, inakosekana, inazidi kushuka, na commitment siku zote inafanya nini, inatengenezwa. Leo kidogo ameona aibu, ndo amempeleka nani, sio ndo umemuona pale juu, lakini mwisho wa siku viongozi wote wafanye nini, haonekani.
Eh. Ndio.
Mimi kilio changu kiko pale pale.
Eh.
Kama mmeamua kuwa viongozi wa timu hii, ni taasisi kubwa. Kama mna shughuli zenu, achaneni na timu. Kama hamna shughuli zenu, basi ambataneni na timu. Mnapokuwa juu pale, morali ya wachezaji inakuwa iko juu. Lakini leo angalia wachezaji wanacheza tu wanavyotaka, yani kama wanacheza just nini, just a practice, yani kama mazoezi fulani. Lakini mwisho wa siku timu tunaipeleka wapi? Lakini mashabiki wenzangu wananishambulia, wasemaji wenzangu wananishambulia, umeelewa bwana, kwamba mimi si nini, si kitu gani.
Nani anakushambulia?
Yani wapo wengi tu, sio mmoja, huwezi ukawataja kwa majina. Mimi sipendagi sana kumtaja mtu jina.
Mashabiki. Okay.
Unajua unaweza ukamtaja mtu jina ndio ukampa kiki akaanza, oh, nimetajwa na GB 64 akapata chati.
Eh.
Sasa mimi huwa sitaji mtu, ila nyinyi ingieni kwenye clip tu muangalie, mtaona.
Ndio, ndio. Bwana, sasa hivi brand tunaona brand sasa hivi inakuwa hivi.
Sio brand inakuwa, ni mawazo yanakuwa. Sawa eh? Mimi nipo kitambo tusema sikuwa muongeaji sana.
Front ya camera.
Mimi napenda sana. Mimi utaniona mara nyingi Simba inapopotea.
Mm.
Umeelewa? Simba inapopotea ndio unaniona.
Mm.
Umeelewa? Simba ikiwa inafanya vizuri. Umeelewa bwana?
Mm.
Sasa niongee nini?
Wakati Simba na gereza.
Lakini mimi ninapoona, yani mimi sasa hivi nilipo, jina langu jipya sasa hivi ninaitwa CAG wa Simba. Yaani kama unavyoona ile CAG wa nani wa serikali, mkaguzi mkuu wa mahesabu wa serikali.
Eh. Mkaguzi mkuu wa serikali. Eh.
Sasa mimi sasa hivi naikagua Simba. Yaani siogopi. Umeelewa?
Ndio.
Watakachotaka kunifanya wanifanye, lakini mimi ndio mkaguzi mkuu wa Simba.
Eh. Una
Lolote bali linalotokea mimi lazima utanikuta naongea. Mimi siwezi nikakaa kimya kwa sababu Simba mimi ndo furaha yangu.
Mm. Mm.
Simba ndo sehemu yangu niliyochagua ya kufanya recreation ya kichwa changu.
Mm.
Sasa hivi maisha magumu, nyumba zenyewe tunazoishi za kupanga, hela zenyewe vipato vyenyewe ni vya tabu.
Mm. Mm.
Sehemu inayotusababisha sisi tupate faraja, sawa eh?
Mm.
Ni Simba Sports Club.
Mm.
Sasa ninapoiona Simba imepotea, kwa nini nisiongee na wakati naona kabisa Simba yangu inaingia kwenye shimo?
Kwa nini wale wengine wanakuwa wanashindwa kuzungumza ukweli na wanaona timu haifanyi vizuri, lakini bado wamekuwa wakijificha kwenye kivuli cha kuzungumza yale mema? Unafikiri shida ni nini?
Kaka, sasa wao wakisema wazungumze ukweli, safari sasa za kutembea na timu watazipata wapi?
Hawezi kupata.
Hawezi kupata. Si umeona kule wanavyoshangilia. Yaani wewe Simba, wewe leo Simba unashangilia sare tena sare yenyewe sare ya penalti.
Yaani nimeona Mzalamu bwana anashangilia.
Yaani mtu anashangilia utafikiri labda Simba ishashinda goli 5.
Eh.
Tuongee uhalisia, kunja ndita, ongea madhaifu ya Simba ili Simba ijirekebishe, tupate Simba iliyokuwa nini?
Mm. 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 Mm.
Iliyokuwa bora, kwa sababu viongozi wetu hawa wajanja.
Vizuri. Mm.
Unauza mechi mbili tatu hizi wakasimamia vizuri, tukapata matokeo hata na hiyo mtani tarehe 20 ili watutulize, lakini mwakani hawajirekebishi, wanaendelea vile vile.
Eh. Eh. Hasa hapo ndo umezungumza ndugu yangu kwa mtani hapo. Leo tulizungumza na Ally Kamwe alikuwa anaelekea Mwanza asubuhi saa 4. Timu iliondoka jana usiku. Leo asubuhi tumezungumza na Ally Kamwe pale airport. Akanasema kwamba kuna kamchezo fulani Simba waga wanacheza. Wanasema ile mechi ya goli 5 ile alifunga, aliblock.
Ngoja nitoe ile video ili msikie kile ambacho amekizungumza Ally Kamwe, tupate uhalisia. Kuna kitu amekizungumza Ally Kamwe leo tulipokuwa tuko kata ngoja tutaanza tena.